Habari kubwa ambayo inaongelewa kwa sasa ni hii ambayo inamuhusu mtumishi wa Mungu Mchungaji Emmanuel Mgaya aka Masanja Mkandamizaji, mkewe Monica pamoja na aliyekuwa katibu wa kanisa la Feel Free Church ambaye anafahamika kwa jina la Joas Peres ambaye inasemekana kajinyonga kisa mke wa mchungaji Masanja ambaye anafahamika kwa jina la Monica. Sasa kamanda wa kanda maalum ya polisi ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amezungumzia tukio hili na kusema kwamba inaonyesha kulikuwa na mawasiliano kati ya Joas Peres ambaye ni katibu kwa sasa ni marehemu na mke wa Masanja, ambapo marehemu bwana alikuwa anaomba mahusiano ya kimapenzi na mke wa Masanja. Na kabla ya tukio la kujinyonga la katibu huyu, mke wa Masanja alifika nyumbani kwa marehemu na kumweleza kwamba hahitaji kutumiwa zile SMS za kimapenzi ambazo marehemu alikuwa akimtumia, kwani yeye ni mtu ambaye ana familia na mume. Kwa hiyo jeshi la polisi bwana linaendelea kufanya uchunguzi. Nadhani kuna mengi ambayo watatujuza ambayo naamini hata wewe ulikuwa huyafahamu.